Karibu kwenye mwendelezo wa matukio. Jina langu naitwa Awadh Omar Kaniki. Hii ni C Digital ya CFM 103.3 kutokea Dodoma, ambapo habari hii inahusu mji wa Geita, ambapo mwanaume mmoja alifahamika kwa jina la Martin John, mkazi wa 14 Kambarage, kata ya Buhalahala, halmashauri ya mji wa Geita, amefariki dunia kwa kujinyonga baada ya kumpiga na kumjeruhi sehemu mbalimbali za mwili mke wake na kumsababishia majeraha. Waandishi wa habari walifika katika eneo la tukio na kuweza kuzungumza na majirani, huku balozi wa mtaa huo akizidi kuzungumza na kusema kwamba kuwa alipokea taarifa na alipofika eneo la tukio alikuta tayari mwanaume huyo ameshajinyonga na mwanamke akiwa sakafuni na majeraha. Balozi wa mtaa huo amezidi kuzungumza na kusema kwamba waliweza kupiga simu polisi na walipata ushirikiano mzuri, kwani polisi walifika mara moja na kufanya kazi yao ipasavyo. Kutokea Geita, jina langu naitwa Awadh Omari Kaniki wa C Digital CFM 103.3 Dodoma.
Tuwapigie simu.
Tukio hili nimelipokea saa 2 asubuhi baada ya kutoka kibaruani. Amefika mtoto wa hapa anaitwa Esa Stefano na kuniambia, balozi, kwetu hapa kuna shida. Nimejaribu kuwapigia hodi wazazi lakini hawafungui, naomba twende. Niliamka kufika hapa, nikauza mlango uko wapi? Mlango nilipougusa kidogo, mlango ukawa umebaki wazi. Baada ya mlango kuona wazi, ndo nikaona huyu bwana Martin John alikuwa amejining'iniza juu ya kamba na chini pakawa pametapakaa damu. Baada ya kuona tukio hilo, nilichukua jukumu la kukimbia kwa afisa mtendaji, nikamweleza na nipo kufika, na mwisho ndio tukatoa taarifa kwa polisi na polisi wakafika, matukio ameshuhudia na maiti imepelekwa na mgonjwa tayari amefikishwa hospitali.
Kwa majina naitwa Benjamin Musa, ni mjumbe wa nyumba 10 katika eneo hili. Huyu hapa ni jirani yangu. Kwa leo hii asubuhi kulipopambazuka, nimetoka ili nielekee katika majukumu. Sasa natoka tu nje ya geti yangu, nikawa nimemwona balozi wa eneo husika, mara mimi ni mjumbe, balozi wa eneo husika naye.